Leo kuna taarifa njema pamoja na taarifa mbaya ambayo moja kwa moja kupitia akaunti ya Instagram Tanasha Donna ameandika, na baada tu ya watu kusoma ujumbe huu wa Tanasha Donna, moja kwa moja watu wanasema jamani, Tanasha anapitia matatizo gani? Tanasha anapitia mitihani gani katika maisha haya? Kwa sababu kuna vitu ambavyo vinaonekana kabisa vipo off kutoka kwa Tanasha Donna kuanzia mwezi wa 5, mwezi wa 6 hivi. Ni mtu ambaye ametulia sana kupitia mitandao ya kijamii, lakini pia aliacha kuposti muda fulani na watu wengi wakaanza kuguswa na kujiuliza kwamba Tanasha huenda ana shida. Lakini pia kwa jambo ambalo Tanasha ameandika siku ya leo ni moja kwa moja anahitaji maombi. Kama una uwezo basi ni vema zaidi kumwombea Tanasha Donna, kwa sababu inaonekana kabisa kuna jambo ambalo linamsumbua na mpaka sasa hivi hatujajua kwamba shida ni Diamond Platnumz au shida ni maisha yake tu ambayo yanamsumbua Tanasha Donna. Na hadi mtu ameandika kupitia Instagram jambo kama hili, ujue kabisa kwamba Tanasha anasumbuliwa. Basi tuanze na taarifa njema na baadaye tutamalizia hii taarifa mbaya ambayo Tanasha Donna ameandika. Taarifa njema ni kwamba Tanasha ameonekana kwenye video mpya kabisa ya huyu jamaa ambaye ameimba wimbo wa Mona Lisa, anaitwa Lojay, ni msanii wa Nigeria kama sikosei. Na Tanasha Donna ameonekana humo kama video vixen, na kuna clip mbalimbali ambazo zimesambaa Instagram. Watu wengi sana wanamsifia Tanasha, wanasema jamani, Tanasha hatimaye ameonekana kwenye wimbo wa Lojay na ameonekana vizuri kabisa. Kila mmoja anasifia namna ambavyo Tanasha Donna ameonekana kupitia huu wimbo, alivyokuwa serious na nini. Wanasema Tanasha itabidi aendeleze kuonekana kwenye video za wasanii mbalimbali, kwa sababu kama unakumbuka vizuri, sisi wa Tanzania tulianza kumfahamia Tanasha Donna kwenye wimbo wa Alikiba ule na Christian Bella kama sikosei. Ni Tanasha Donna ndio mara ya kwanza sasa anaonekana kwenye video za Watanzania hapa. Watanzania kumfahamu vizuri Tanasha Donna ilikuwa ni kupitia wimbo huo wa Alikiba pamoja na Christian Bella. Na sasa hivi Tanasha Donna ameruka ng'ambo kidogo, ameenda Nigeria na amerekodi wimbo huo akiwa na Lojay, na ni video nzuri kabisa, inamuonesha namna gani ambavyo Tanasha Donna mrembo na vitu kama hivyo. Na moja kwa moja kupitia Twitter kule nimeona wa Nigeria wengi sana wanamsifia Tanasha Donna na kusema kweli hiki ni chombo kizuri sana. Watu wengi wanasema kumbe jamani, Afrika kuna wanawake wazuri namna hii. Hii ni taarifa njema, lakini taarifa mbaya, licha ya watu wengi kumsifia Tanasha kwamba amependeza kwenye video na nini, kupitia ukurasa wa Instagram wa Tanasha Donna kuna jambo ambalo ameliandika na watu wengi wanahisi kwamba pengine kuna vitu ambavyo havijakaa sawa kwenye maisha ya sasa hivi ya Tanasha Donna. Tanasha kupitia Instagram ameandika maneno yafuatayo. Amesema, nimechoka, Mungu nitie nguvu. Haya ni maneno ambayo Tanasha Donna ameandika, na amesema kabisa kwamba amechoka na anamuomba Mungu amtie nguvu. Na moja kwa moja watu wengi wameanza kurelate kwamba huenda kuna battles au kuna matukio mbalimbali ambayo Tanasha Donna anapitia, kuna vita mbalimbali ambavyo Tanasha Donna anapitia, lakini watu wengi wanahisi kwamba pengine Diamond Platnumz ndio chanzo cha kufanya Tanasha Donna awe ni mwanamke ambaye ana stress kila kukicha. Unajua kulea mtoto si rahisi. Tanasha Donna kuna siku alishawahi kusema kwamba yeye yuko tayari kumlea mtoto wake na vitu kama hivyo na atamhudumia na kila kitu, lakini kulea mtoto kuanzia shule, mavazi, malazi na vitu kama hivyo inakuwa ni shida, inakuwa ni shida kwelikweli, na huenda ndio jambo ambalo Tanasha Donna anapitia sasa hivi na hapati msaada wowote. Ndio maana Tanasha Donna amesema nimechoka, Mungu nisaidie. Haya ni maneno ambayo Tanasha ameandika moja kwa moja kupitia akaunti yake ya Instagram, na watu wengi wanasema jamani, kuna shida gani kwa mrembo wetu Tanasha Donna? Kwa sababu tulihisi kwamba Tanasha sasa hivi ni mtu mwenye furaha sana, lakini leo hii ameweka furaha yake pembeni na ameamua tu kuongea ukweli kwamba jamani, anapitia shida na tuzidishe maombi. Nikushukuru sana, andika komenti yako hapo chini kuhusiana na hili jambo ambalo Tanasha Donna ameliongea siku ya leo. Unahisi nini haswa ambacho kinapelekea Tanasha Donna kuchoka na kushindwa kabisa kuendelea? Nikushukuru sana na andika komenti yako hapo chini. Mtangazaji naitwa Hansi WHD, na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari pamoja na story mbalimbali. Nikushukuru na nikutakia siku njema.